Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Efeso, kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na juu ya jeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na akaagiza kwamba kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu. Lakini jambo moja ni kwamba watakatifu wengi tunashindana na nguvu ambayo hatuijui, tunashindana na adui ambao hatumjui. Kwa hiyo mara nyingi tumejikuta tunachelewa sana kwenye hatima yetu, tunashindwa, tumekwama mahali muda mrefu kwa sababu tu adui tunayeshindana naye hatumjui, na kwa sababu hiyo basi tumekuwa tunajikuta tunashindwa vita nyingi kwa sababu tunayeshindana naye hatumjui. Ziko falme angani zinashindana na sisi pasipo mimi kuelewa.
Amen.
Mnadhani mnampiga tu shetani Lucifer, fikiri tena. Sasa kwa nini nasema watakatifu wengi wameshindwa vita nyingi? Kwa sababu hatuelewi hata huyo adui, yaani adui tunayeshindana naye hatumuelewi vizuri, na silaha anazozitumia kushindana na sisi. Alafu kingine zaidi ni kwamba hata Mungu mwenyewe tunasema kwamba tunamjua, hatumjui. Yaani wewe unadhani uko na Mungu, unamjua Mungu, humjui. Alafu na shetani naye ambao unashindana naye au adui, nikiweka shetani nitakuwa nimemweka adui kwa sehemu ndogo. Niseme adui, maana nikisema adui maanake wako wengi zaidi ya shetani, huwajui na devices wanazozitumia huzijui, unashindaje? Yaani unashindaje? Ni mambo mengi sana yamejificha, hatuyaelewi, tunashindana nayo. Nikawaambia kwamba kama mimi nilizaliwa nabii, vita yangu ilianza ya nabii ilianza siku ile nikiwa tumboni kwa mama yangu. Sasa imagine inakuwa kuna vitu vinaendelea kwenye maisha yangu, ninashindana, lakini sielewi exactly kwamba ni kitu gani nashindana nacho. Ndizo hali walizonazo watakatifu leo, wanashindana na kitu ambacho hawakijui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.